Moja ya jambo ambalo ninataka nilisisitize ni kwamba inabidi tuongeze nguvu katika mapambano dhidi ya ukatili. Inabidi tuongeze nguvu wote kwa nafasi zetu mbalimbali, yaani serikali, wizara za sekta, idara, taasisi, asasi za kiraia, wadau wa maendeleo, sisi wote kwa pamoja ni wadau. Kwa we need to pull our efforts, we need to pull our socks. Lazima tujitahidi kwa pamoja, tuongeze nguvu ili kuongeza utekelezaji, jitihada za utekelezaji wa mpango huu. Kama nilivyotangulia kusema, mpango huu hautaisha June. Ni phase ya kwanza tu itaisha, and then thereafter phase ya pili inaendelea. Kwa hiyo haitaisha mpaka tumalize kabisa tatizo la ukatili katika jamii yetu. Na sasa ili kuitekeleza hili inabidi tuweke resources. We need to pull resources kwenye jitihada hizi. Kwa hiyo sisi wote tuweke resources. Bahati nzuri sisi wenzetu, sisi tulioko serikalini, kwa maana ya wizara, serikali za mikoa, mamlaka ya serikali za mitaa, mwongozo wa maandalizi ya budget, wa mpango na budget ya serikali hii ambayo inaendelea kujadiliwa bungeni sasa hivi na baadhi ya wizara zimeshapitishiwa. Mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka 22/23 unaelekeza kutengwa kwa fedha kwa ajili ya kutekeleza afua za MTAKUWA. Sasa na hizo hela zikipatikana tuzielekeze huko. Sasa hizo ni kwa sisi tulioko serikalini, lakini kwa wadau wa maendeleo na nyie tunawaomba wenzetu muangalie namna gani tunaweza tukaongeza rasilimali katika vita hii dhidi ya ukatili dhidi ya watoto na wanawake. Na siku hizi naona hasa hasa zaidi ya watoto. Wenzetu wadau wa maendeleo hapa ni pamoja na asasi za kiraia. Nimewaomba tuongeze na sisi jitihada za kuchangia rasilimali kwenye vita hii. Lakini bahati nzuri tarehe 26 mwezi wa pili mwaka huu mlikaa na wenzetu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ambayo ndio secretariat ya MTAKUWA, na mkakubaliana kuundwe mfuko wa pamoja wa rasilimali hizi, yani basket fund, kwa ajili ya utekelezaji wa afua za MTAKUWA. Sasa niwaombe haya ambayo tulikubaliana tarehe hiyo ya 26 Februari, basi tuyatekeleze. In that way itatusaidia. Hii initiative ya au utaratibu wa kuwa na basket fund umetusaidia katika maeneo mengi. In this case najua pia utatusaidia. Kwa hilo ni ombi ambalo nataka kuwapatia. Lakini lingine ambalo nataka kusisitiza na kuwaomba, sisi serikalini tunao ukitaka frontline soldiers kwenye hii mapambano ya ukatili. Maafisa maendeleo ya jamii, maafisa ustawi wa jamii wapo. Ni waajiriwa wa serikali, lakini hawezi kutosha. Lakini tunaweza tukatengeneza arrangement na nyie wadau wa maendeleo, tukawaajiri vijana ambao wana taaluma hizi za ustawi wa jamii, za maendeleo ya jamii na fani zingine ambazo zinahusiana na hizi na masuala haya, tukawaajiri ama kwenye asasi za kiraia ama kwenye taasisi zingine, hata serikalini wakawa seconded, ili waweze kutusaidia kupunguza mapungufu ambayo yapo, lakini pia yaweze kusaidia utekelezaji wa afua za MTAKUWA kama mpango wenyewe wanavyosema.
Tutaendelea kusapoti juhudi za serikali, hatutoishia hapa tulipo.
As the UNICEF will continue to support the efforts of the government as UNICEF, the evaluation, but also the development of the new.
Kwa mfano sasa hivi hii tathmini inayoendelea, UNICEF wataendelea kuisapoti kuhakikisha kwamba inakamilika kikamilifu, lakini pia katika kuandaa mkakati mpya wa 2016 wa 2022 itakuwa mpaka 2027. Tunaendelea pia kuhakikishia kwamba tutawasapoti ili hiyo tathmini ifanyike na huo mkakati mpya uweze kuwa mahali pake.
So they are committing to supporting that.
Lakini pia kwa maana ya kuendeleza uratibu wa hizi kamati, kuwezesha zile za mkoa, za halmashauri, za kata na vijiji, tutaendelea kufanya kazi na wataalamu kuona kwamba tunawasapoti ili waweze kufikia hizo kamati.
We also continue to support the coordination of the existing committees at the local government level as UNICEF, but also building government systems, the police, gender desk, and the social welfare officers to be in a better position to address the health and social needs, but also the case management, but also the parenting groups at the community.
Lakini pia naomba niendelee kusema pia kwamba katika eneo la kujengea uwezo wa wataalamu tumekuwa tukifanya kwa karibu na watu wa polisi, watu wa mahakama, watu wa sheria, maafisa ustawi, maafisa maendeleo ya jamii katika kuwajengea uwezo ili kusudi waweze kwanza kukabiliana na vile vyanzo vya ukatili ikiwemo zile mila kandamizi zo kwenye jamii kwa kupitia shughuli kama uanzishaji wa vikundi vya malezi kwenye jamii tumekuwa tukiwasapoti. Lakini pia viongozi wa dini ambao wana mchango mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba wanakemea Na kuzuia vitendo vya ukatili kwenye jamii, pia tumekuwa tukiwajengea uwezo. Lakini wale viongozi wa kimila pia tumekuwa tukiwafanya nao kazi katika kuwajengea uwezo na namna ya kuzuia na kukabiliana na hizi changamoto.